Shalom, shalom mtumishi wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, siku nyingine ya sita ya maombi tuliyo nayo. Lakini katika asubuhi ya leo nataka nikutie moyo, nikwambie hakiki jina lako kama limeandikwa mbinguni, usije ukajikuta umeachwa. Watu wengi wameamini fedha na dhahabu, kutoa zaka, fungu la kumi, kujitakasa ndiko kuna hakiki jina lako. Hapana, pia wanaamini kutoa mapepo, kukemea wagonjwa ndipo kunaamini. Sikiliza nikwambie, Luka 10 mstari wa 17 Biblia inasema wale 70 wakaja kwa furaha wakimwambia Bwana, hata pepo wametutii kwa jina lako. Yesu akawaambia, nalimuona shetani akitoka mbinguni akishuka kama umeme, lakini nimewapeni mamlaka. Ndio, umepewa mamlaka, mtumishi wa Mungu, umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, lakini anazungumza 20, msifurahie kwa vile pepo wanavyowatii, bali furahini kwa kuwa majina yenu yameandikwa katika kitabu cha uzima. Oh, haleluya! Na kutabilia mtumishi wa Mungu katika maombi haya, furahi kwa kuwa jina lako limeandikwa. Usifurahi kwa vile pepo zinakutii, usifurahi kwa kunaombea wagonjwa wanapona, usifurahi kwa mafuta unayoyatumia, usifurahi kwa maji unayoyatumia. Furahi kwa sababu jina lako limeandikwa katika kitabu cha uzima. Iko siku utajikuta unabaki nyuma ya mlango, ipo siku utajikuta unaambulia bure na kutabiria kwa neema ya Bwana. Siku ya sita leo ya maombi, naomba iwe ni maombi ya kulihakiki jina lako, yawe ni maombi ya kumwambia Mungu, kumbe nilijisahau. Hakiki jina lako. Inawezekana kuna kando kando zipo nyingi, unahitaji Bwana akusaidie. Mungu akusimamie na Mungu akutetee na akuokoe katika hayo, na pia ufike mbinguni salama. Neema na ya Kristo isikuache, uwepo wa Bwana ukutangulie katika kulihakiki jina lako. Kulihakiki jina lako ni kupi? Ni kuyahakiki matendo yako, kuomba toba, kuomba rehema, kujitakasa, si kufanya miujiza, si kuwa na kanisa kubwa, bali ni kulihakiki jina lako, kwa maana nyakati zinakuja zitakuwa ni mbaya juu yako, katika jina la Yesu. Mungu akuepushe, amen.